Kwa aya hizi mbili, inna dina inda Allahi alislam, na aya hii nyingine waman yabtaghi ghayra alislami dinan, zinajulisha ni raddi kwa wale wanaosema katika watu wa zama zetu dini kuu ni tatu. Kuna watu zama hizo wanasema hivi. Hii ni raddi kwa wale wanaosema katika zama zetu dini kuu tatu. Ya kwanza alyahudiya, Uyahudi, wanasaraniya, na Unasara, walislam, Uislam. Sema ndio dini kuu. Dini zingine wanaona kama manyambarakata, na wanasema kulluha haq, dini zote hizi ni haki, dini zote hizi ni haki, kwa sababu wote wanamwabudu Mungu mmoja, ndio wanavyosema. Wanatofautiana madhehebu tu, hakuna haja ya kumchukia yule wala yule, na zote hizi zinamfikisha mtu kwa Mola wake. Kifuata unasara utafika kwa Mola wako, anasema utafika mbinguni. Kifuata Uyahudi utafika mbinguni, na ukifuata Uislamu utaingia pia. Sheikh Fauzan akasema huu ni uongo na uzushi, huu ni uongo na uzushi. Kwa nini? Hamna dini ya haki ambayo itamfikisha mtu mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa Uislamu. Madalilu ala dhalika waraditu lakumul islam dina, inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Ikiwa dini yoyote haikubaliwi na Allah tabaraka wa taala, unasemaje kwamba dini zote zinakufikisha kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii dini aliyokuja nayo imekuja kufuta dini zote zilizofanyaje, zilizotangulia. Kwa hiyo hamna dini anayoridhia Allah zaidi ya dini gani? Uislamu. Anayetaka aingie katika janna ya Allah tabaraka wa taala ashikamane na Uislamu alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kutaka moto aachane na Uislamu huu na afuate manyambarakata.